Himiza, amekosea baadhi ya mambo, mwanangu, sio nimekukataza hili jambo, Mungu hapendi hii, Mungu amekasirika, anakasirika ukiona unafanya hivi. Lakini Mtume anasema wadhribuhum wa hum abna'ul ashr, wanapofika umri wa miaka 10 sasa hawa watoto wanatakana kuchapwa. Ndio unaona katika sunna iliyogurwa ni Waislamu leo kuacha kutundika bakora kwenye sehemu ya nyumba, ima kwenye ukuta au katika dirisha au katika nje ya mlango. Wewe kama mzazi tundika bakora hapo. Ndio Mtume alivyokuwa anafanya, watoto wake wakiingia ndani ya nyumba, wakiiona ile bakora pale, wanajua hii sehemu si sehemu ya kuchezea. Wanasema wanazuoni, si kwamba utaitoa hii bakora umchapa naye mtoto wako, la, hii ni ya kumtisha nayo tu, lakini kuna fimbo nyingine kando ya kumchapia huyu mtoto. Sasa akikosea hapa ni kutiwa mboko. Unajua kuna baadhi ya wazazi wanafikiri kwamba kumdekesha mtoto na kutomchapa na kila mara kumbembeleza ndo kumpenda mtoto. Kumbe hajui kumdekesha mtoto na kutomkemea mtoto na kuwa mkali naye ni kumuharibu mtoto. Ndio unaona takwimu inaonyesha wale wazazi ambao wanawachapa watoto wao wakiwa wadogo, hawa watoto wakifika utu uzima wanawaheshimu wazazi kama hawa, tena wanakumbuka, wanasema baba yetu alituchapa bwana, si mchezo, lakini alituonesha njia. Mama yetu alituchapa bwana, alikuwa na waya ndani ya nyumba. Lakini wale wazazi ambao hawachapi watoto wao, wanawatendekeza, wanawadekesha, wala hata ukali hawatolei, hawa ndo wazazi ambaye hawa watoto wanapofika umri wa kubaleghe wanakuja kuwadharau wazazi kama hawa, wanawadharau. Kwa hivyo weka mboko na apate kujua hili jambo si la kuchezea, na atafanya adabu. Kisha Mtume akasema wahjuruhum fil madaji, wanapofika umri wa miaka 10, kuanzia miaka 10 watenganisheni katika vitanda, katika malazi, watenganishe hawa watoto. Mtoto wa kiume na mtoto wa kiume wasilale kwenye kitanda kimoja. Mtoto wa kike na ndugu yake mtoto wa kiume, ndugu moja hawa, wasilale kwenye kitanda kimoja, wanajifunika blanketi moja. Wanasema baadhi ya wanazuoni, ikiwa labda hakuna uwezo, uwezo ni mdogo, rumu yenyewe ni ndogo, sawa, basi kama kuna mtoto wa kiume na dada yake, dada alale juu, mtoto wa kiume alale chini. Ikiwa ni mandugu wawili wa kiume, hakuna budi, lazima walale kitanda kimoja, basi.